Tuombe. Asante Baba Mungu, tusaidie tutakayojifunza hapa, watu wakapata kuelewa kupitia kwa Kristo. Amina. Kichwa cha somo kinasema dalili za kuja kwa Yesu. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3, naye anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Tuombe. Asante Baba Mungu, tusaidie tutakayojifunza hapa, watu wakapata kuelewa kupitia kwa Kristo. Amina. Kichwa cha somo kinasema dalili za kuja kwa Yesu. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3, naye anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hapa tunaona kuwa wanafunzi walimwendea Yesu katika mlima wa Mizeituni na kumuuliza kuwa Yesu, tuambie nini dalili ya kuja kwako Yesu na mwisho wa dunia? Naye Yesu akajibu akasema, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4 na 5, na anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na tukiangalia ni kweli, manabii wengi washatokea na wakiwadanganya watu wa Mungu wakisema mimi ndiye Kristo ninayekwenda kama Mwamposa. Mwamposa tukimwangalia ni nabii wa uongo kwa kweli, anakwenda kwa jina la nani? Anakwenda kwa jina la Yesu. Anasema kipofu ataona, kitewe atatembea kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Tukiangalia hakuna kitu kama hicho jamani. Wito wangu leo, watoto wenzangu, tuangalie, tusidanganywe na mambo hayo hayo, tusidanganywe, tumfuate Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye njia ya uzima milele, naye atatuongoza na atatubariki. Tuombe. Asante Baba Mungu, tunasema asante. Haya tuliyojifunza yaweze kuwa katika mioyo mema kupitia kwa Yesu Kristo. Amen.